Ni umbali wa zaidi ya kilomita 180 hadi kufika katikati ya msitu wa Dutumi ambako uharibifu wa kukata miti umefanyika.
Jinsi ambavyo msitu katikati wote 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 hapa hakuoti mti tena, hakuoti majani tena, tutaishi?
Uharibifu unamfanya mkuu wa wilaya ya Kibaha Assumpta Mshama kutoa tamko la serikali.
Vibanda vyote hivi viwe vimebomolewa vyote mwezi huu, kila mtu arudi kwao. Tumeishafuta vibali vyote vya kukata miti na tulitangaza, na ni Mheshimiwa mkuu wa mkoa alituagiza, tumeshatangaza hakuna kibali hata kimoja kinachofanya kazi. Tunataka watu mkaombe upya na tuwape masharti.
Kubainika kwa makambi hayo ni juhudi ya wakala wa misitu nchini TFS kufuatia operesheni maalumu.
Mtu yeyote kukata mti bila kibali, bila kujali kwamba ule mti ni wa kwake, ni wa serikali au ni wa kijiji. Sheria inakuzuia kuukata bila nini? Bila kibali.
Ni kama mtoto kumuua, lakini kuua mtoto japo ni wako.
Basi unapotaka kukata ule mti, hatuzuii miti isikatwe, maana matumizi yetu yako pale pale ya matumizi ya mazao ya misitu. Kwa hiyo kuna utaratibu wa kufuata ili uweze kukata ile miti. Kwa hiyo kitu cha kwanza, unafika kwenye ofisi ya serikali ya kijiji.
Na wananchi ambao wamesababisha uharibifu huo wamekubali kuondoka kufuatia agizo la serikali.
Kwa kweli haya mazingira yanaharibika, yanaharibika, yani ina maana hata mvua zinashindwa kunyesha kwa sababu ya miti inaisha. Kwa kweli hata sisi tumelipokea na tumemshukuru. Tutaondoka kwa moyo.
Uharibifu upo, ila kulingana na shida zilizotuleta hapa. Wengine wapo watu wamefiwa, wengine wameachana na wanaume zao kwa shida mbalimbali, ila kulingana na hivyo watu wanajitafutia, unaona. Ila kulingana na mkuu wa wilaya jinsi alivyotoa, lazima tutapokea, jinsi ya kufanya hatuna.
Harold Shimsanga, Star TV, Kibaha.